Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kuongezeka kwa Rastafarian nchini Tanzania.
Kuongezeka kwa Marastafarian mjini au nchini Tanzania. Hii ni kitu ambacho Urastafari ni kitu ambacho umekuwepo Tanzania. Kimataifa wanamuziki wakubwa kama Bob Marley, Lucky Dube, Afro Blonde na wengine wengi. Lakini sasa kuna style ambayo tumei notice bibi hapa Tanzania katika mikoa fulani ambapo vijana wengi wanaingia kwenye hii style ya nywele. Kuna filosofia ya urasta na kuna style ya urasta. Kwa hiyo tukasema hebu tuongee na Watanzania wanaonaje hii swala, ni kitu kizuri, ni kitu kibaya, wanaelewa fashion. Fashion je, ni mziki tu? Wanasema peace and love ni hauna madhara.
Una madhara
Yani hii style ya urasta ikoje na kadhalika.
Rasta bwana ni mwanamume ambayo ninavyojua mimi, lakini ni mwanamume ambaye anaopenda kusuka marasta ya kuning'inia.
Kwa hiyo
Unaona kila wakati unapomuona
yale anakuwa anasuka yani nywele zake au ananunua marasta Sangita.
ashuke nywele zake, ashuke nywele za kununua, lakini ikisuka tu mirasta ikining'inia ile, huyo ataitwa rasta. Ile ikinyua sio rasta tena, hata kama alikuwa amani.
Kwa ujumla, mtu ukimwona amesokota nywele utamuita rasta, lakini pia ni kwa sababu tu mwingine anasokota nywele ili aonekane rasta, kwa maana kwamba anapenda ule muonekano wa urasta like fashion. Lakini kuna mwingine anasuka rasta kwa maana kwamba wana falsafa yao ambao wao wanaihisi, wanaitumia kama dini, yani ninavyofahamu.
Aha. Ambayo ni nini?
Kwa mfano wao wanahubiri amani na upendo, peace and love, au sio?
Peace and love.
Yani tunaona wengi rasta lazima peace and love, hata kwenye show zao ukiona lazima watahubiri amani, watahubiri upendo. Kwa hiyo sasa ina maana ile kuna falsafa ambazo wanaziderive, nafikiri mpaka wana mavitabu watu wanaofuatilia kidogo. Kwa ukiwa deep zani inakuwa ni kama dini unavyoona tu Uislamu au Ukristo, ingawa misimamo yao haiko wima au haiko thabiti kana kwamba tuseme labda kama unavyoona Ukristo au nini. Kwa unakuta rasta mwingine ni rasta anaamini katika urasta, lakini ana element za Ukristo au ana element za Uislamu.
Islam. Ah.
Kwa rasta ipo kama hivyo. Lakini pia kingine nilicho notice ni kwamba watu wengine wanakuwa wanakata tamaa kuhusiana na Ukristo au na Uislamu, anaona urasta ni dini ambayo anaweza akakimbilia yeye kama Mwafrika, kwa maana akiwa na imani kwamba rasta at least ina origin yake. Kwa ukiona Waafrika wengi wanafuga rasta.
Wale marasta original sio mbaya, lakini kuna watu wengi ambao wanaiga ambao sio marasta kabisa.
Original. Wanaiga.
Kwa hiyo hiyo mi siipendi.
Okay. Brother yangu hapo, hii filosofia unaionaje? Ni nzuri, ni mbaya? Na je, kwa nini kuna ongezeko la vijana wengi kufuga hii style ya nywele?
Wengi marasta kama alivyoongea brother hapa, wana imani hizo kama ya dini fulani.
Peace and love. Mimi naona ni kitu kizuri, upendo na amani.
Yeah. Na sio kwenye nywele tu, kukuta marasta wengi hawa si nywele tu, asilimia kubwa hata sehemu nyingi wanaachia na anaingia yeah.
Sehemu nyingi. Hebu tafadhali elezea kidogo baba.
Yeah, ni kweli. Hata ndevu sio nywele tu, hata ndevu.
Kwa hiyo unamaanisha ni nywele za mwilini zote.
Yeah, wanaachia.
Okay. Okay.
Wanaenda mbali zaidi, hata nyama awali wanatumia mboga za majani pekee.
Wao hawaamini peace and love, hawaamini kuua kwa sababu ukiua ng'ombe na nini umeua pale.
Yeah.
Kwa hiyo wao ni peace.
Yeah. Sasa labda kupitia kipindi hichi ningetapata ufahamu zaidi kuhusu Rastafarian ulianzia wapi na nini chambuko lake.
Sawa.
Na nimejaribu kukaa sana na marasta, utakuta kwa maneno mazuri tu ambayo kama anaongea unapenda kusikiliza ukikaa na rasta, kama jamaa alivyosema mani, wanajawana rasta, mtu mwenye dread wanamuita mani, mtu ana itikadi,
Yaani Rastaman,
anakuwa na itikadi fulani anazifuata. Kwa utakuta kwamba wanasisitiza kwamba ukiishi maisha ya kila mtu akipursue righteousness, dunia haki, ina maana kila mtu dunia itakuwa ni sehemu ya amani.
Usawa. Okay. Wakati wa kuzama ndani umefika, kipengele ambacho tunaingia ndani ya mada inayoongea na mhusika na kupata mtazamo wa ndani, mtazamo wa mtu anayehusika na hili swala. Tuzame ndani afu turudi na kuongea na Watanzania.
Rastafari ndiye mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, simba wa kabila la Yuda, ambaye ndiye mfalme wa mwisho wa kizazi cha Suleiman na Daudi, ambaye alizaliwa hapa hapa Ethiopia, alizaliwa kule Harar na akaja akapewa taji ya kuwa mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, simba wa kabila la Yuda, kama vile ilivyoandikwa kwenye vitabu vitakatifu kama Biblia na Korani.
Kwa hiyo Rastafari kwanza ni yule mfalme, ni jina lake la kuzaliwa, ambapo Ras yamaanisha mfalme, Tafari yamaanisha muumba, na jina la babake Makonnen. Sio wote wenye dreadlocks ndio Rastafari, maana ukiangalia kama Marcus Garvey, Leonard Howell, wale watu wa kwanza kabisa waliitwa Rastafari hawakuwa na dreadlock. Kwa hiyo hizi dreadlocks zilikuja baadaye sana, baada ya wale wa Jamaica walivyoona Waafrika wale Maumau. Unakumbuka vita vya kule Kenya, kulikuwa na wakombozi wale walikuwa wanaitwa Maumau, walikuwa wanaishi porini na nywele zao zimekuwa kama sisi hivi. Kwa hiyo zile picha zilivyorushwa kule Jamaica na Uingereza na Waafrika walivyoona kuwa kuna Waafrika kule ndani ya Afrika ambao wameachia zile nywele, ndio wale Rastafari wakaamua na wao kuanza kuachia nywele. Dreadlocks kwetu sisi Rasta na kwa mnaziri yeyote. Kwa mnaziri namaanisha mtu yote ambaye anafuata hesabu sita, kama hesabu sita kwenye Biblia ilivyoandikwa. Mnaziri ataachia nywele yake ikuwe ndefu, hata kunywa vileo na nyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nywele ni ile ishara ya ile nadhiri kuu. Ukichukua nadhiri kuu, nywele ni ile ishara. Yaani nywele ndio kumbusho ya ile ishara ya nadhiri kuu uliyochukua. Kwa hiyo nywele ile kama mpaka hapa nikiziona nasema kweli mpaka hapa ndipo tangu niwe mnaziri. Kitu cha kwanza, kila mtu ambaye ni Rasta lazima awe karibu na Biblia na maandiko yote, hata Quran. Unaona Quran pia tunao tunasoma. Kwa hiyo kuwa Rasta ni kule kuwa kumtafuta Mungu, maana wewe ni mfanyikazi wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameweka dreadlock kama bado hajafahamu, basi ndio wakati sasa hivi inafaa aanze. Maana Mungu wetu ana huruma, atamsamehe na ataweza kuishi kama Rasta.
Tumerudi, Roots inaendelea, kipindi pekee kinachofanywa matairi manne yakizunguka. Anazungumzia kipindi cha Minibuzz na mada hewani. Kama ndio unaingia kwenye nyumba yako, maisha runinga yako, tunaongelea masuala ya kuibuka kwa vijana wengi na style ya Urastafarian. Tumejaribu kuielewa, tumeonyesha zama ndani. Sasa hivi tumetoka kumuona Rastaman Magere ametuelimisha kuhusu filosofia ya watu hawa na style hii ya nywele na nini. Sio kitu mimi nilikuwa naona ni nywele tu, kumbe kuna style yao ya kuishi.
Mimi nimemsikia vizuri, lakini sasa kitu kilichonigusa kidogo tu nikaona da nitakosa uhondo kwenye matendo kutokula nyama, maana sikukuu zote nyama, siku moja moja nyumbani pilau nyama.
Pilau na nyama. Ndio filosofia yao. Dadangu kwenye kona, wewe urasta unauonaje? Toka tumeanza umesikia, unauonaje? Ni kitu kizuri, tunauelewa au tunaona tu wale wachafu wachafu wale vijana tu tunaipasi vipi?
Mi naona kwamba yani ndio wanaopenda kuwa rasta. Kwa hiyo naona ni kama ni imani yao.
Kwa nini wewe usiwe rasta?
Kwa hiyo mtu
Kwa nini wewe usiwe rasta?
mi kama siwezi kuwa rasta kwa sababu mi sipendi.
Upendi rasta wakati ni mambo ya amani na upendo. So umesikia hapa peace and love.
Ni amani pia na upendo kwao, lakini sio kwangu mimi.
Kwa mimi jinsi nilivyochunguza, kwa sababu hata huyo Mali mwenyewe kaonekana pale na mirasta ile anasokota bonge ya Tom.
Aha.
Unajua Tom?
Sijui tong tong ni nini?
Tom ni bange 2 kwa 1 au 3 kwa 1.
Aha.
Unabanda pamoja, yeye ndio anaitwa Tom Bomba.
Alafu anaweka wapi?
Sasa ina maana
Kwa hiyo ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa hiyo kuna style tofauti za kufunga hiyo kitu.
yani mimi ninavyojua mwenye rasta yote ni mvuta bangi maarufu au mvuta bangi wa kwanza.
Do, afadhali kweli unatoka. Ndio hichi kipindi kazi yake bwana, tunafichua. Kwa hiyo ehe, hebu endelea. Kwa nini?
Mvuta bangi wa kwanza ni ya ile rasta mpaka watu tukamfuata sisi tusio marasta kama kawaida.
Do.
Unasema kwa kuwa umewaona, umesikia, umeshuhudia kitu hicho, au unaongea kama unaongea kwa sababu uko kwenye minibus?
Rasta anataka kibali cha kuvuta bangi na marasta yake yale ajulikane kama yeye ndo nambari 1, ikionekana karasta tu. Hata kama umemkuta na bangi uruhusiwi kumkamata kwa sababu hili ni anataka kibali kwa marasta yake ajulikane yeye ana marasta na popote anavuta bangi na ndio maana yake wote, hakuna hata rasta atavuta bangi, wewe anajificha wewe gorofani, utamwona asubuhi chini.
Oh, rasta wote wanavuta bangi. Is that what you want to say? No. Blaza, umesikia hiyo? Ni kweli kwamba Rastaman wote inahusisha na bangi?
Wote wanakula bangi, wote marasta wote wanakula bangi.
Sawa, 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 nakubali. Na nauliza kaka hapa kulia kwako, kushoto kwako, eh?
Mimi nampinga huyo kwamba marasta wote wanavuta bangi. Sio wote, kuna watu wengine hawavuti bangi.
Swala la urasta ni mapendekezo ya mtu na swala la maisha ni mapendekezo ya mtu.
Okay. Sauti nataka itoke. Naam.
Yaani mtu anaweza akaamua aishi maisha anavyotaka yeye, lakini sivyo Mungu anavyotaka.
Yeah. Naam.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
Kwa hiyo kuwa rasta ni mtu mwenyewe anapenda na kutokuwa rasta ni mtu mwenyewe anapenda.
Kwa mtazamo wako ukimwona tunawaza nini?
Kwa mtazamo wangu ninapomuona rasta, ninaona kwamba amechagua hayo maisha kuyaishi.
Kwa sababu unaweza ukachagua maisha kuyaishi maisha ya dhambi, unaweza ukachagua maisha ya uhai na ukaishi na jamii vizuri. Kwa hiyo ni maisha amechagua kuyaishi. Kwa hiyo simhukumu wala siwezi kumjaji kwa chochote.
Safi.
Nafikiri katika kumaliza ningesema kwamba si Rastafarian tu ambayo inatakiwa kuleta suluhu kati yetu, lakini kitu chochote ambacho kinakuwa ni extremist, kinakwenda kwenye extremism, ikizidi inakuwa ni mbaya.
Ikizidi yani. Ah. Mm.
Lakini mwanzo mdogo unaweza kulea jambo kubwa, lakini ukishaona tu kwamba wewe unaamini kitu fulani mpaka umefika sehemu umevaa mabomu, unakuwa hatari kwa wenzio, unaona sio hali nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hata kama ni Rastafarian, ukishafika sehemu unaona kabisa kwamba umekuwa kama mtu mwingine ni mtu mzuri tu na Urastafarian wake, lakini amekosa tu hekima ya kupiga maji vizuri na kujipiga vitu. Kwa anaongea vizuri, akikaa mbele za watu ananuka, watu wanamkimbia.
Mm.
Sio kwamba sasa unaona kama wanampinga, kumbe ilitakiwa tu aendane na usmati na mazingira nini, watu wangemsikiliza vizuri.
Mm.
Watu waendelee kufanya tu, lakini maombi yangu ni kwamba jamii sio kuvuta matongo, kusuka rasta kama wao wanapenda ni style.
Kuvuta matomu. Ah.
Mimi kwa muonekano wangu inawafanya wengine kuonekana vizuri tena vizuri, lakini hasa hata mimi ni kwa na, yani nikimwona mtu amefuga vile naona kidogo ni urembo ambao una asili ya Kiafrika. Kwa na nampa point fulani, lakini kingine ni kwamba hawa ambao wanaishi urasta kama imani, naomba waongeze jitihada kuhubiri imani yao ili jamii pia iwe inawapasifu vizuri, kwa sababu mtu anaweza akapata challenge kwa sababu ana rasta, anaweza asipate kazi sehemu, kwa sababu anaamini huyu mtu nikimpa nafasi kwenye ofisi yangu watu watakuwa wanampasifu vibaya, na maana customer wengine watashindwa kuhudumiwa kwa maana kwamba watakuwa wanakosa na imani, wanajua hey.
Ah. Mm. Kwa watuelimishe.
Mungu kama anajalia uwizi, udokozi, ujambazi, hivyo ndo vikatazwe, hivyo ndo mtu asifanye, lakini avute bange zake awe mstarabu,
Na sokote rasta zake.
asokote awe mstarabu, kwa sababu vitu hivi vimeanza miaka tangu tuzaliwe, bado vinakataza na haviwezekani, na dunia bado inaendelea mbele, na bado vitaendelea mbele.
Oh.
Tuhamia kichwa kukataza haiwezekani, kila mtu ana jambo lake.
Alright. Asante sana. Alright, huo ndio neno la mwisho umetoka kwa Msaporopa,
Kamsolepa
Kamsolepa.
Kamsolepa.
dereva wa matipa, afu msanii hapa sijatoka, natafuta mdhamini.
Sawa. Basi, basi. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, lakini sio mwisho wa kipindi. Watanzania wameongea mengi. Hii ni mada ambayo very controversial, wazungu wanaita. Bado iko, wengine wanaona hivi, wengine wanaona hivi.
Yeah.
Sisi kama Minibuzz kwa kweli hatu endorse au hatuhamasishi watu kuvuta bangi kwa njia yoyote.
Hamna sababu. Sasa tumkataza miaka yote na
Naomba tuseme hivyo. Lakini imani na mitazamo ya maisha ni ya kwako wewe mwenyewe. Mwisho wa siku kama unaamua kuingia kwenye uras kama imani, uelewe. Usiige kitu ambacho ukifahamu. Understand, na wewe uwe tayari kubeba yote yanayoendana na kuwa dini hiyo.
Haya leo ndani ya Minibuzz Rastaman, usafi, maadili, nidhamu.
Alright. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili nazo.